Welcome to Heavenly Breath TV.
Ushango ni Kiluhya ama ni Kijaluo? Ni Sheng, maana yake nyumbani. Kwa hivyo Mkalenjin anaweza sema ushango, hata mimi. Tell God to establish you where you are. Sio lazima urudi Kitui ama urudi Meru wewe, sio lazima urudi Meru. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wewe ukiwa ni mwaminifu kwa Bwana, anakuestablish mahali wewe iko. Kazi inakuwa nzuri. Sisemi msijenge manyumbani, lakini ask God, why did I get employment in the city or around away from my home? Mungu alinitoa nyumbani nije nibarikiwe pande hii kwa ajili gani? Kwa nini Mungu akaja pande hii akaanza kunifanyia mambo mazuri? Kwa nini nyinyi mlitoroka nyumbani? Si mlikuja kutafuta? Si mlikuja kutafuta? Na hata Wameru wakatoka Mount Kenya huko wakaja Nairobi kutafuta. Wakalenjin na ile mashamba yao kubwa inapandwa ngano, wakaja Nairobi. Ask God, why am I in the city? Kwa nini mimi nawaambia namna hiyo? Niko na wazee rika kidogo nyuma yangu, wazee wa maana sana, wazee wananipenda sana, na wote ni maaskofu na three quarters ni Waluhya, wananipenda sana. Praise the Lord. Na jana nilikuwa naenda kushuhudia baraka zile Bwana amepatia hao watu. Imagine all of them are driving. Hii gari mnaonaga kama kubwa, hii yangu ikienda hapo ni katoto. Gari kubwa, hata mtu akiwa ndani ni kama mtu mmoja akiwa kwa meli, na ni baraka tupu. And these men and women of God are very faithful. Watu wa maana sana katika nyumba ya Bwana. Watu ambaye wakiona mshirika ana shida wanachukua hiyo shida ni yao. Wakiona pastor mwenzake ako na shida wanachukua shida hiyo ni yao. Mpaka Mungu amewaestablish. Mimi nilienda nikasimama namna hii, nikaita Bishop Abrista, nikamuuliza, is this your house? Inashinda zingine naonanga Lavington. Na wewe ni Mluhya na umejenga hapa. Syokimau. Syokimau ni kaunti gani? Ni ako Machakos. Na hiyo ka street pande hii na pande hii. Ukienda kwake ni street. Nikaona nyumba imejengwa hivi. Nikaambiwa architects alikuwa anaambiwa na mwenyewe achore nyumba kulingana na faith yake, kanyumba kadogo. Angalia mwenzako wewe unazoea kanyumba kadogo. Mungu hataki ukae kanyumba kadogo hivyo. Mungu anatakanga uwe na nyumba. Sasa akasema mimi nilipokuja Nairobi nilikomboa satellite. Na wakati mwingine landlord alikuwa nakuja nakuta bibi yangu anataka kumfukuza. Lakini hapa niko na 5 bedroom house na kule nyuma niko na guest house. Nyinyi sasa mkija hapa, hamlali kwa hii nyumba yangu, I take you to the guest house. Kwa nini mlale kwangu? Niko na guest house. Wewe ni mgeni. Kwa hivyo nakufungulia nyumba hailalagi mtu mpaka iwe na mgeni. Imagine kitanda 1 year hakilali mtu. Kwa hiyo iko na kitanda kama hiyo hailalagi mtu kwa nyumba yako. Yaani wewe uko na kitanda yako. Praise the Lord. Ile maombi tulitoa huko, tuliomba maombi huko mahali tulikuwa watu wakajua tunaomba. I was the one opening the house. Mimi ndio nilikuwa na makasi ile ya kusema watu waingie. Lakini nikataa kupanda juu. Nikasema wale wanataka kwenda kuona bedrooms waende waone, warudi hapa kwa sitting room. Sitting room ni kama marketplace. Unasikia? Sasa nikawa challenge, nikaja hapa kuambia Waluhya, sio lazima uende nyumbani. Mnasikia nyinyi? Hapa sio Kimagu. Hapa Kariobangi. Hapa naenda Lavington. Bwana asifiwe sana. Anza hapo step ya kwanza.
Usiwe naona tu ile kashamba nilikatiwa na baba yangu nini nini. Nani alikwambia mwanaume anakaaga kwa baba yake? Si wewe sasa ni baba upate kwako. Praise the Lord. Unajua the way you think hivyo ndivyo unakuwa. Bwana asifiwe sana. I have reached a stage where naweza kukuchallenge ili waamuke usingizi. Joshua aliambia watu, haleluya. Tuanze na Elijah. Elijah aliuliza watu, ni mimi mtu mmoja tu nasimama. Nyinyi mko about 400 na wengine sijui 5 400, mko 800. Mko na Mungu yenu nyinyi watu 800. Na mimi nasimama peke yangu na Mungu wangu, the living God. Sasa mtakaa kwa nia mbili namna gani? Chagueni. Praise the Lord. Akaanza kuambia mlete hii, mlete hii, story mnajua. Twende kwa Joshua, naye akaona watu wanayumba yumba. Unaona vile mnayumba yumba hapa. Mkiambiwa mfanye kazi ya Bwana, nafanya kama is a second hand. Nani alisema mambo ya mtumba? Ni last Sunday part 1 nilisema mambo ya mtumba. Praise the Lord. Yaani Mungu kazi unayemfanyia, hata ukifanyia mwanadamu mwingine hawezi sema asante. Mwanadamu mwenzako hawezi sema asante. Kama sasa mumetangaziwa tulete manguo hapa, ngojea utaona manguo yale yataletwa. Ni yale manguo hata ukipewa bure huwezi chukua. Watu wanatoanga ile nguo hawapendi. Nguo hata yeye mwenyewe havaangi. Unajua we have a God in heaven, the giver of all things. Hata kabla hujakuwa na hiyo mwili unaivalisha hivyo. Hiyo mwili unaipenda, unaipaka mafuta, unanunua manyele ya kuweka kwa kichwa, unafanyanga hivi. Mwingine natembelea hapo unafanyanga hivi. Si kuna manywele inakaanga hivi. Manywele iko na munuka nayo napakwa rangi kutoka pande hii mpaka pande hii. Kabla hiyo yote, kuna Mungu yule anakupa kitu kinaitwa afya ya kupata kila kitu. I am the one who gives you power to acquire what you have. But when it comes to serve me, tuna methali ya Kikuyu nasemaga Mungu hakuli ugali. Ngai ndarĩaga ngima. Mungu hakuli ugali. Praise the Lord. Kwa hivyo yeye hupeana ugali yote, alafu anakuambia nikatie ka ugali kidogo. Nakataa nayo yote ni yangu. Na yeye ndio amekupa the whole ugali. Bwana asifiwe sana. So when God is in heaven, wakati unasikia Paulo anasema nyinyi saa hii mungekuwa walimu, lakini saa hii nyinyi ni watoto. Mnataka pewa maziwa saa yote. Saa yote mtabarikiwa, mtabarikiwa. Kitu ngumu hamutaki. Na hiyo kitu ngumu ndio inaitwa ushindi. Yule Mungu atasimama naye na taji yako itawekwa dhahabu, kwa maana umekuwa na ushindi. Hakuna mwenye kushindana ambaye hajaingia kwa vita. Gideon aliambiwa hii watu ni wengi sana, watasema ni mkono wao umewafanya wafike mahali wamefika. Kwa hivyo peleka kwa mto. Haleluya. Kwanza auliza watu wale wanasikia uoga, wanatetemeka. Wale wanatetemeka kwanza warudi nyumbani. Si ni waoga? Badala wakaite mama zao huko. Unajua kuna watu wanalia, "Oh mamio." Si kuna watu naitaga mama. Badala wakaite mama huko walipo, wakiona silaha watoroke saa hii warudi kwa manyumba. Warudi wakae na watoto na kina mama nyumbani. Wale walirudi, namba yao iko hapo, mwende msome. Alafu akaambiwa pia hawa ni wengi sana, watasema ya kwamba ni mkono wao umefanya washindi. Wapeleke kwa maji wakakunywe. Wengine naingia na buduka yote. Hata wengine wananyongwa na maji. Lakini kuna wale walishika silaha hivi, nashika silaha hivi, na kama mkono anaweka maji, naangalia adui, naweka maji, naangalia adui, na anashika silaha. Kaambiwa chagua hawa. Hawa ambaye hawaweki silaha chini. Kuna wale waliweka silaha yao wote chini, wakaingia kwa maji. Para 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 para, wanakunywa na kuna wale walikaa na silaha. Tunaelewana na nyinyi? Yaani every time you are holding a weapon. Hakuna wakati unaweka your weapon chini. Praise the Lord.
Manake unapoweka weapon chini ndio adui ataingia. Akaambiwa hawa watu ambaye they are ready for war because they have their weapons and yet they are drinking water. Chagua hawa uende nayo. Sijui ni 300. Mtaangalia hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu hataki wingi. Hata hapa muko very wengi namna hii. Sio kila mtu hapa wako na nia nzuri. And you cannot tell, hallelujah, by looking at somebody's face. Nashangaa sana mnahubiri ile kitu niko nayo hapa. Na nikajiuliza, kwani mlijua roho yangu iko namna gani? Lakini nitasoma hiyo hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni bwa. Mimi sijaongea na Pastor Siome, sijaongea na huyu, sijaongea huyu, na wote nasikia wanaongea kitu kimoja. Meaning the Spirit of God has seen something, na wewe uko na shida ambaye itapigwa pasi siku ya leo. Na ikipigwa pasi, pasi hii iko na moto. Na msichana wake ako university moja. Very beautiful, very black and very beautiful. Nasikia wewe ambaye unaangaliaga ngozi nyeupe, this one was very beautiful according to me. Si kila mtu naangalianga. According to me she was very beautiful. Akasimama hapa akasema, I'm very close to my dad and he used to tell me the progress. Hii nyumba tumejenga miaka ngapi? Na vile inaonekana ni kama ya jana. Mumekaa mkijenga miaka 5. Kumaanisha hakuna mahali walienda wakanyakua. It is out of prayer and faith in God. Akipata kitu na mwaga. Akipata kitu naita fundi. Akipata kitu naenda. That is how God blesses. Lakini watu wengi wanataka kumwagiwa kila kitu na gunia. They don't want to labor. Kama hii kanisa sasa, for your information. How much are you committed? How far are you committed? Mimi nikipigiwa simu nasikia tulikuwa kwa maombi watu wawili. Na encourage my brother pastor, namwambia 2 or 3 gathered in his name. Unasikia vile mimi na 2 or 3 gathered in his name. Yani nisije nikamvuja moyo. I'm not here to yani kushika roho yake niivunje. Hata kama ni wawili, Mungu amesema wawili ama watatu, hapo Mungu analeta baraka. Kwa hivyo hata wewe umebarikiwa. It was a big church. Praise the Lord. Manake we are not discouraged by hii mambo kidogo kidogo ya shetani. Lakini wacha nikuulize swali moja, my brother, my sister. Unaona kitu kinaitwa order of priority. Joshua akawauliza watu, chagueni nyinyi. That is 24:15 there. Chagueni watu. Amini, chagueni nyinyi wenyewe. Kama mtaabudu Mungu wa baba zenu mahali mlikuwa kabla ya mafuriko, ama mtaabudu Mungu ya sijui kabila gani ingine iko hapo, ama mtaabudu Mungu wa hawa watu ambaye mnakaa nchi yao hapa Canaan. Lakini aka make choice. Sema making a choice. Unajua the turning point is where you make your choice. Praise the Lord. Unaweza kuwa umehitimu, umeitiwa kazi nyingi. Ushike ma application ile ma answers umetumiwa, uangalie uone hii ni company, hii ni company, hii ni company, you make the choice which one to join. Bwana asifiwe sana. God has given us will power ya kuchagua kile unataka. Praise the Lord. Usiwe ukakaa ukisema hii kitu nilichaguliwa na fulani. Ukichaguliwa na fulani wewe kataa. Bwana asifiwe sana. Sema it's not good for me. Because you have been given power and authority to make a choice. Ukiambiwa na mtu ambaye hapana enda kanisani, ukiambiwa hiyo kanisa ni mbaya, and when you come you hear the word of God and you are encouraged in your own life. Unarudi nyumbani unaambia mama, hiyo kanisa unanikatazanga, mimi mwenyewe nimeamua kuwa mshirika wa hiyo kanisa. Na sio mshirika tu, angalia mwenzako.
Do you know you have been chosen by God? Unafikiri umeokoka tu hivi hivi kienyeji kwa maana pastor fulani alihubiri mahali? Hii kitu haitokei wakati ulihubiri, ulihubiriwa. Hii ni kitu ambaye imepakwa mafuta na Mungu ati wewe utaokoka. Nitarudia msikie. Hebu fanya namna hii. Najua mimi ni mzee, naweza kuja nikiwachuna masikio. Uliokolewa hata kabla dunia hii haijaumbwa. Unasikia? Hata kabla dunia hii haijaumbwa ndio uliokolewa. Saa hii Katoi unaona unaokoka, sio saa hii. It is manifestation of what God did. Unanielewa wewe? Kile Mungu alifanya kwa maisha yako ndio kinatokea sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na pia haleluya, kuna watu niliwaambia hapa wakati mwingine, I talked about a place called Ai. Waliona vile watu wa Mungu wanabarikiwa, wanabarikiwa, wakasema wakuje, kwa maana wanajua hii watu ya Mungu hawasikilizanangi na watu wengine, wanasikilizana na wale wanajua neno tu la Bwana. Wakajifanya wameokoka. Uliza mwenzako jirani, wewe unajifanya ama umeokoka wewe? Alafu muulize, are you a false prophet? Unajua false prophet akitoka hapa, badala ya kuongea uzuri wa hapa, ana sensa hii message, pengine anamhubiri mwingine mahali, ana compare, anasema that is man is not anointed. Na yule analia, hey, ati huyo ndio anointed. Hapa si sauti ndugu yangu. Unaweza luka juu na hakuna kitu nazaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo nawapenda na nimekuja siku ya leo niwe nanyi, niwabariki mpendao, hata kama hamupendi lazima niwabariki. Nitawabariki kwa nguvu. Maanake Mungu alitupenda kwa kupenda kwake, sio sisi tulitaka kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Hii dunia iko tamu sana ukitembea huko ndani. Ha? Lakini Mungu anakuwekea masharti. Haleluya. Kwa hivyo watu wengi wanataka mahali hakuna masharti. Na ndio imetangazwa, imekuwa prophesy, siku za mwisho mtakataa amri ya wazazi. Najua when it says mtakataa amri ya wazazi ni kumaanisha hata amri ya Mungu ndio mlikataa kitambo kabla hamjaenda kukataa wazazi. Sikiliza Gen Z, hata wakati mnakimbia huku mkimbianga na hekima. Praise the Lord. Kusema haki yenu ni mzuri, lakini tembea na heki. Ukiona maji imejaa, inasemekana unga imejaa nini? Maji. Ama ni maji inajaa unga? Eh? Ni kitu gani huwa inajaa? Maji ndio imezidi unga. Make a choice. Bwana asifiwe sana. Sio waangamie hapo. Unajua ukisema amen alafu unainama. Bwana asifiwe sana. Si vizuri kwenda kuconfront mtu yuko na moto. Utaungua. Ukimwambia na mdomo akatae, bana, angalianga uwe careful. Yaani Yesu alituambia he doesn't belong to this kingdom. Unaona hiyo serikali iko nje, hiyo serikali sio yetu. Serikali yetu ni ya mbingu. Kwa hivyo ile sheria wanatoa kwa katiba wakitufundisha tunaifuata. Lakini tunajua mfalme wetu anakaa wapi? Mbinguni. Praise the Lord. We have no problem with the government, whoever comes. Sisi tunatii. Bwana asifiwe sana. Tukiambiwa tutoe kodi, sisi tunatoa. Praise the Lord. Hallelujah. Manake wa Roma na religious people, they thought Jesus had come to make what? An overthrow. Waambiwa pana. Wa Roma endeleeni. Wale wanataka kuwa ma MCA wacha wakuwe ma MCA. Wale wanataka kuwa ma MP wacha wakuwe ma MP. Ukitaka kuwa president wewe kwenda kuwa president. Lakini sisi wa mbinguni. Na msiniambie itakuwaje tuko dunia hii na tunajifanya kama tuko mbinguni. It is because we live by faith. Bwana asifiwe sana. It is the faith that conquers. Unaona wewe? Hata maisha ikipanda namna gani, by faith we shall.
Mungu lazima atatushughulikia. Kakundi kale katasimama na Mungu katabarikiwa. Kakundi kale katashuhudu Bwana kwa ukweli na haki katabarikiwa. The Bible says this is not our war. Hii sio vita yetu. Bwana asifiwe sana. Vita yetu tunapatianga Mungu. Mnanyamaza maanake nyinyi mnajaa siasa. Na kama kuna kitu na hate ni hiyo inaitwa siasa. Nimefika hiyo mwaka bila kujua hata jina ya MCA hapo kwetu. I don't know. Hata chief namjuanga manake ni mchokozi. Saa ingine ananichokosanga chief. Siku moja nilimwambia, wewe ni madam. Wewe kuna wakati unasikilizanga mtu. Manake ni kaka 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 kaka. Namwambia kuna wakati unasikilizanga mtu. Mpaka akarudi bottom. Akakoja niongee. When you have the spirit of God, utanyamazisha hata midomo ya lion. Bwana asifiwe sana. Hapana tembea kijinga. Use this word. Mtu akikuinukia, look for the scripture. Usionyeshe your mercy. Utashindwa na utakufa. Na Mungu atakuchukua kuweka jehanamu. Tutasoma kitabu cha mtu anaitwa Yeremia 1:5-10. Na niliwaambia, when you see me here, because I don't usually come here on a Sunday, usiangalie saa. Tuko pamoja?
Amen.
Leo ni siku ya Sabato. Kama uliwacha mtu kwa nyumba, wewe amini Bwana utamkuta salama. Kuangalia saa, Ona angalianga sasa ile unakula vitu. Uangaliagi saa, unakula vitu kabisa. Simama Shemanzi, soma na afya.
Hallelujah.
1 Yeremia 1:5, 1 mpaka 5.
Amen.
Amini 5 mpaka 10.
Hallelujah. Tunasoma Yeremia kifungu cha kwanza
5 mpaka 10.
mstari ni wa 5 hadi wa 10.
Ndiyo.
Neno linasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Yes.
Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Ndio.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme hivyo, mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
Yes.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akanigusa kinywani changu.
Yes. Ndio.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Yes.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen.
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 Hebu tuende mbele ya Bwana. Baba wetu, hiyo ni sauti ambayo imetoka kwa kinywa chako, nasi masikio yetu yameisha sikia ya kwamba sio wakati huu unatujua. Ulitujua hata kabla hatujakuja dunia hii, na ukatuchagua tuwe kile tulicho saa hii. Kwa maana we ulitumwagia mafuta hata kabla hatujaona ulimwengu huu, na ukatuchagua kwa kazi yako na kusudi yako, ili tuweze kusimama mahali ungetaka kusimama we mwenyewe. Ukatupatia kazi ya kupanda na kupalilia na kufanya kila kitu iwe safi, na pia kung'oa na kuharibu kabisa kile ambacho Bwana hakijatoka kwako. Kwa hivyo tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba utupe ufunuo, ili mfalme neno hili liweze kuwa Ni mbegu ndani yetu na izae mazao ambaye itakupa utukufu. Tunashukuru sana sana Bwana, kwa maana kutoka kwa mdomo wako hutoka maarifa, na pia neno lako huwa ni taa ya miguu yetu. Tukiwa na neno lako hatuwezi kujikwaa mahali yoyote, kwa sababu umetuahidia utakuwa pamoja nasi. Kwa hivyo Baba, hata wakati huu nena nasi, wale wadhaifu wainue, wale ambaye Bwana ni wazito wa moyo na waombea neema ya kuelewa na kufahamu na kuwa na maono katika maishani mwao, ili wajue destiny yao ni gani na wewe unawakusudia kufanya kazi gani, ili wakuzalie mazao ambaye itakupa utukufu. Tunasema ni asanti kwa maana utatenda hayo, na ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Semeni amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Ningetaka uelewe kila mmoja wetu ambaye anasimama hapa, ambaye anaita jina la Bwana, ambaye ana ushuhuda wa kweli. Bwana asifiwe sana. Hii kazi sio yeye amejifanyia. Kuna yule alimfanyia hata kabla hajakuja dunia hii. Na kuna mambo matamu mazuri imezungumziwa pale. Anasema nikikutuma sitakuachilia uende peke yako. You never be alone. Na katika hii kazi ya Bwana hakuna wakati hata mchungaji huwa anasimama akiwa peke yake. Yeye husimamishwa na nguvu za Bwana. Na kama ingekuwa ni nguvu zake, haleluya, angeangalia faida iko huko nje. Bwana asifiwe sana. Kuna mapasta wengine wako na madigrii zao na wanaweza kufanya kazi na wanaweza kuajiriwa mshahara mkubwa, lakini wenyewe wamechagua kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. Kuitikia mwito wa kuitwa na Bwana. Sema mimi ndio nyundo ya Bwana. Sema na afya, mimi ndio nyundo ya Bwana ya kujenga na hata kubomoa. Praise the Lord. Yaani kile ambacho chicha Mungu tumepewa nyundo. Bwana asifiwe sana. Ya kubomoa kile ambacho kinakufungia. Manake when you are doubtful about the word spoken by God, ni kumaanisha wewe uko in bondage, wewe umefungwa. Na andiko hili nakwambia, nilipokuokoa nitakuwa nikiwa pamoja na wewe. Hutatembea katika wokovu ukiwa peke yako, utatembea ukiwa pamoja na mimi. Haleluya. Na mimi ndio nimekukabidhi nyundo. Praise the Lord. Ya kubomoa all ungodly things in your heart. Haleluya. Ndani yako na ndani ya wengine. Because when you say, unapoona mtu amepagawa na pepo, namwambia I command you in the name of Jesus. Hiyo hapana nyundo. Nyundo is the name of Jesus and the word of God. Bwana asifiwe sana. Yaani kazi yako wewe, haleluya, ni yule alikuokoa akutumie. Mnanielewa? Sio akuokoe ati ukaange, hey, saa hii uendagi mugithi. Mugithi mnajua ni nini? Ni mahali mnacheza dansi hivi bila kuwa na afya na ujinga mwingi hapo. Bwana asifiwe sana. Yaani unatingiza mwili, unatingiza mwili. Kwanza niliona siku hizi wanafanyaga pande hii moja, alafu wanafanya pande hii nyingine. Sasa unashindwa. Praise the Lord. Yaani hata ndani ya nyumba ya Bwana anafanya hivi. Ndani ya nyumba ya Bwana. Wewe unatakiwa kukanyanga hapa ukiwa na wasiwasi, unaogopa. Chochote kinaweza kutokea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hekima ambayo inazaliwa na neno la Bwana. Na ndio sababu hapa hii andiko, maandiko nasema ya kwamba aliposema ni mtoto alitakaswa. Huwezi uachiliwa ukawe pasta mahali na you are not ordained and infilled with the Spirit of God which gives power. Kuna watu walikuwa hawawezaki kuongea na saa hii Wanaongea kama Kameme mpya. Kameme ni redio mpya na mawe mpya, kwa sababu they have been given power, hallelujah, over demons. Na nyinyi sasa utajuaje yule ameitwa na yule ambaye hajaitwa? Bwana asifiwe sana. Sababu hata shetani anaendaga mahali iko watoto wa Mungu, na tumeambiwa na neno hili ya kwamba kutakuja false prophets. Hawa false prophets watakaa wapi? False prophets watakaa wapi? Watakaa pamoja na nyinyi. Praise the Lord. Kwa hivyo our God is a gracious God. Ameequip mtoto wake na kila kitu ya kujua false prophet. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu a false prophet akiwa mahali, yeye haonagi mazuri. Niliwafundisha hapa msemo ya negative all the time, hakuna kitu unaona kinakuwa kizuri. Hata mtu akisimama hapa kutoa ushuhuda, you are offended. Mtu akileta mali yake ifanye kazi ya Bwana, you are offended. Yaani mazao naye zaa inaonyesha outright wewe ni mtu wa aina gani. We not in, hakuna ile thermometer tutaingiza hapa alafu tuangalie tujue wewe ni mwokovu kiasi gani, lakini matunda utakayezaa, ndugu yangu, itaniambia what kind of a person you are. Bwana asifiwe sana. What kind of a person are you? Bwana asifiwe sana. Unasikia hii uchaguzi, haleluya. Look up, manake nyinyi mnajua kutupa ballot. Mungu ndio anajua ballot kabisa. Hii uchaguzi ulichaguliwa ukiwa kwa tumbo. You have no alternative. Mambo ni mawili. You serve God or perish. Hapa hakuna kupembelezwa. Hakuna kupembelezwa. You either serve God, hallelujah, ama userve huyo mwingine, hallelujah, na kila moja yao iko na mshahara. Sasa wewe ndio utachagua ni mshahara gani unataka. Hallelujah. The word backsliding, do you know how one starts backsliding? Backsliding kwa Kiswahili inaitwaje? Shika hii. Fanya kidole yako namna hii. If you don't read the word of God, ongeza ingine. If you don't pray, ongeza ya tatu. Hii siwezi inua mzuri, lakini iko namna hii ya tatu. And you don't attend fellowships, either fellowship prayers or mahali wateule wamekutana. Yaani unasikia moyo wako ni mdhaifu. Sikupenda kwako. Look at me properly. Sikupenda kwako. Unasikia hutaki and you are not guilty. Unajisikia, eh? Bwana asifiwe sana. You are backsliding. You are backsliding. Haianzangi, haleluya, ati wewe tukushike karumaindo. Kabla hatujakuona mahali ukikula vitu vya wenyewe, haleluya, manake mtu akurudi nyuma hakulagi vitu vyake, anakulaga ya wenyewe. Uongo mingi, haleluya. Hii kitu kinaitwa conning mingi. Mtu anakuambia hapa iko hivi na hakuna. Eh? Hata unaitiwa birthday ya ujinga. Tunajua ma birthday. Niliuliza mtu mmoja one time, manake mimi wakati wetu hatukuwaga na mabirthday, nyinyi ndio mko na mabirthday. Mnaheshimu ile siku mlizaliwa, na ndio mnafanya mambo mengi mabaya siku ile mlizaliwa. Nikaita mtu, sijaokoka saa hiyo, by then before 80s, niliokoka 89. Sasa hapo mbele nikaita mtu mmoja mzee, kamuuliza mimi nataka kufanya birthday. Ile swali aliniuliza, kwani unataka nini? Nikamuuliza mimi nataka kufanya birthday ya hii mtoto yangu. Akaniambia hapana, Tueleze ile kitu wewe unataka. Manake naturally mtu akifanya birthday kutaka kuletewa gifts. Si unaletewa vitu? Birthday ni kuletewa vitu. Na hata unasikia mwingine, hata wewe hukukumbuka birthday yangu, inakuwa kama deni. Wewe hukukumbuka birthday yangu. Unaona? Kwa sababu birthday ni sasa tunakuletea vitu, kwani ulipozaliwa sisi tulifaidika nini? Ndio tukuletee vitu. Unaona sasa? Nikamwambia mimi hata sitaki hizo vitu. Akaniambia kama hutaki tutakuja. Unaona? Wakaja nikawapikia na nikawapa vitu mingi, lakini nikawaambia wasije na hiyo vitu wanasema. Manake birthday si ni sherehe. Sasa birthday ya mtoto hata ile nguo anavaanga, wakati yetu hatukuwa na hii diapers, tulikuwa na vitu inaitwa napkin. Katoto ni kama katawiru kadogo, katoto kanafungwa hapa. Sasa hiyo nitashindwa kununua. Ndio niite umati ya watu. Waje wajae kwangu ati wanakuja birthday ya mtoto. Siku hizi inaitagwa showers. Ndio wanakuja baby shower. Wanakuja safisha mtoto. Ama shower si kusafisha? Sio hiyo, unajua Kiingereza showers ni kufanya nini? Wanakuja safisha mtoto. Ukiwa na mimba ndio baby shower. Sio baada ya kuzaa. Kweli mimi niko analog kweli. Nilikuwa nafikiri akishazaliwa ndio mnakuja kusafisha baby shower. Sasa anapelekwa bathroom. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatuwezi kwenda kwa ndugu yetu. Hatuwezi kwenda kwa ndugu yetu shower. Iliisha. Na mimi nilikuwa nataka kuoga na zinyi twende baby shower. Hallelujah. Kwa hivyo hii ni vitu ya kukula watu. Ni kweli ama si kweli? Ni vitu ya kukula wa? It is another way of fundraising. Ndio nikaambia mtu, mi yangu ni mkuje mkule tusherekee mtoto amezaliwa. Kumbe inakuwa ndio sababu yeye mahali anaitangwa anatakia, hata saa nyingine anaweza kuambiwa. Ni kitu gani ungetaka kwa birthday? Sina simu mzuri. Si ndio inakuwaga hivyo? Kanguo kangu ni kamoja tu kasande. Niongezee kanguo kengine. Unaona sasa hii ni birthday. Praise the Lord. Bwana atukuzwe. Mungu alikuchagua hata kabla hii dunia haijaumbwa. Kwa hivyo ukiwa tumbo ya Mungu, yako, I mean ya mama yako, akaconfirm, aka make sure those diseases ile inaleta abortion hakuna. Ile diseases after birth hakuna. Unakuwa na afya kabisa. Ukishazaliwa, haleluya, unasikia anatoa makaa kwa madhabahu. Makaa kwa madhabahu ni neno la Bwana. Uchomwe munuka. Uchomwe munuka, uwekwe wakfu. Uwe dedicated to the things of God. Na ndio sababu tunamwagia wachungaji mafuta waanze kutabiri mambo ya mbinguni. Praise the Lord. Kwa hivyo hakuna wokovu yako, ni wokovu utembee na Bwana. Wokovu ufanye vile Bwana amesema. Wacha hii yenu unafanya kile unataka. Ukiambiwa njoo hukuji. Last Sunday, wakati sikumbuki ni which Sunday, I read you John 18:30-31. Neno langu likikaa ndani yenu, hallelujah. Praise the Lord. Mtajua ukweli tawaweka huru. Huo uhuru ni utolewe ujinga wa pepo ile iko ndani yako. Ukitolea Bwana unajiuliza maswali. Ukija kutoa offering unajiuliza maswali. Ukipatia mtu ndugu yako ako na shida kitu, unaanza kuhangaika hata kuuliza watu, fulani analia, nimsaidie, fulani iko. Na hata ukimsaidia kijiji yote najua. Na ndio sababu kina mama wengine wanakufaga na njaa jirani. Akiomba kaunga kijiji yote kwa maji wanajua fulani walikuwa walale njaa, nikawapa mfuko mmoja, mzee aliniletea mbili. Kwa sababu ndani yako kuna vitu ambaye inataka ichomwe na makaa ya Roho Mtakatifu iishe kabisa, ndio uweze kufanyia Bwana kazi. Katika kitabu cha Wagalatia Naangalia saa, msilie sana. Kuna mtu mmoja akihubiri sana alisema, unajua Waluhya wanapenda kula sana, na sasa harufu ya chakula imeanza kunuka. Naye yule alisimama alikuwa Mkikuyu akasema, ikifika hapo si Waluhya peke yako, hata sisi wa Mount Kenya tumesikia harufu imekuja. Kwa hivyo hii ibada tutapeleka haraka. Enda katika Galatia 1:15 hapo. Dunia ya Kenya.
Haleluya.
Amen.
Tunasoma Wagalatia kifungu cha kwanza mstari ni wa 15. Neno linasema hivi: lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Aha.
Endelea.
Niendelee. 16. Alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubirie mataifa habari zake.
Mwanae ako wapi? Hebu rudia hapo.
Alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubirie mataifa habari zake.
Kiingereza anasemaje? Mwanae aliye tumbo yangu yake. Kitu kama hiyo tumbo.
Aha.
Mchungaji, hebu tusahihishe hapo.
When it pleased God, who separated me from my mother's womb and called me by his grace, to reveal his Son in me.
Oh yes, to reveal the Son in him. The Son was in Paul even when he was in his mother's womb. That is what I want you to understand. Najua Kiswahili iko maneno mengine nachukua.
Inasema hivyo, imesema hivyo askofu. Inasema 15 inasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu.
Sema vizuri tusikie. Yes. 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 Amen. Hata sasa kaa chini.
Haleluya.
Unaona Paul, angalieni juu na munisikilize. Paul alikuwa anaenda Dameski kupiga kanisa. Ni kweli urongo? Na akawa converted by God. Huyu hakuhubiriwa na mwanadamu, alihubiriwa na Mungu mwenyewe. Na akaanguka chini akasema, yes Lord. Sasa ndio naambia Wagalatia, ilipofika wakati, manake inafikanga wakati. Ilipofika wakati Mungu aonyeshe nguvu za mwanae ambaye alikuwa ndani yangu. Unaona? Mwanae alikuwa wapi? Ndani ya Paul. Hata wakati alikuwa anafanya hiyo michezo yote ya kuumiza wa Kristo na wote, alikuwa mteule. Kama vile ulikuwa unafanya ujinga na wewe ni mteule. Saa hii you are singing spiritual songs na ulikuanga unakunywa chang'aa kama somebody's, no, inaitwaje? Nobody's business. Yeah? Ikifika kucheza rumba wewe ulikuwa unawachiwa sakafu. Wewe hujaona watu wanakaa kwa kando hivi wawili hapa ndio mabingwa. You are one of them. Bwana asifiwe sana. Lakini ulikuwa mteule. Praise the Lord. Na ndio sababu nyinyi shikeni neno hili. Muangalie sana ile watu mnaona wakifanya dhambi. Wakiwa wateule, praise the Lord, wakati utafika. Kama ule wakati wako ulifika. Wewe mwenyewe kile kiko ndani yako kikachimbuka. Naye Paulo anasema now, listen to me and listen good. Akasema now lazima, praise the Lord, nihubiri hii injili. Bwana asifiwe sana. Na hakuna mtu alihubiri injili kama Paulo, even facing death. Bwana asifiwe sana. I don't know who said ya kwamba kujitolea hata na nguvu yako yote na hata mwili wako. Bwana asifiwe sana. Ikifika sasa, Bwana asifiwe sana. Ikifika sasa umeona kifo ndio hiki. Bwana ako hapa, Anakuita na hii ndio kifo. Between you na Bwana kuna kifo. These people, yule Mungu aliyekuwa ndani yao hata kabla hawajazaliwa, alipochimbuka, Bwana asifiwe sana, hawakuogopa hata kifo. Kifo ya siku hizi, mwambie mwenzako ni pesa. Niliwaambia hapa siku ingine, hatuzuiwe na serikali kuhubiri. Kweli urongo? Tunaweza hubiri mahali yoyote anytime, si ni kweli? Lakini kwa nini hatujafika Garissa? Kwa nini hatujafika Garissa? Ama sehemu nyingine huko Kitui? Yeah? Ama huko upande, najua huko upande wa Mount Kenya huko kwa kina Pastor, kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi mahali panaitwa Naro Moru, na Mount Kenya haiko mbali. Kwenda huko kurudi ni Mungu. Msitu, miti iko namna hii, na vitu ya kukula watu ni mingi, lakini watu wametengeneza kajia moja kakupiti, ukienda out of it unamezwa. Kwa nini hatujafika mahali ya hatari? Kwa sababu we are on comfortable zone. Kitanda huachi, kazi. Kwanza, let me tell you brethren, if you have been appointed by God, huo unasimamia kundi kama hili in one way or the other, alafu ulete excuses, tafadhali jua whatever you are doing will never prosper. Na niliwasomea hapa last time, I don't know when, nikawambia whoever loves his mother or father more than me is not worthy of the kingdom. Can you remember that message? Anything that you put before God. Imagine Pastor Siome, praise the Lord, kama siku moja kapikipiki kake akija fellowship kaliharibika. Oh, Bishop niko hapa, kapikipiki anasukumwa, ambia wewe sukuma. Unanielewa? Yaani ile kazi wewe unafanya inakuzuia mahali umekuwa appointed by God kuwa wewe hapana iko. Mimi singe compromise na yeye, namwambia sukuma. Ukitaka kusukuma mpaka Jogoo Road, wewe sukuma mpaka ufike Jogoo Road, ama utafute substitute. Mtu nawacha kazi ya Bwana na hawachi mtu mwingine akusimamia yeye. Anamaanisha tufunge twende nyumbani tumsubiri. Yaani tukusubiri mpaka siku hilo utakuja. I'm asking you. Eh? How do you take God? Mtu ya kucheza nawe rika yako, wewe ni wa rika gani? Uko na miaka ngapi? Ndio uchezee Mungu. Imagine I have been ordained. Hallelujah. Na nikapewa title ya askofu. Bwana asifiwe sana. Na nikapewa title ya doctor. Nisikie hapa hamuna mhubiri na mimi nilale kwangu. What does that show? Yaani nyinyi ni wangu. Kile kinanisukuma sio nyinyi, ni kile nimewekwa na Mungu ndani yangu. Hiyo ndio kitanitoa kwa nyumba. Sio your presence. Praise the Lord. Hallelujah. Nikiwakumbuka hakuna mchungaji, afadhali nikoboe Uber. Kama ni gari inaitwa Uber ama Uber. Uber. Nikoboe hiyo hata kama ni gari imeharibika, kama hii pikipiki ya pastor. Kwa sababu I've been charged with the responsibility ya nafsi za watu. Praise the Lord. Ibada ya Mungu mpaka iende, ukufe usikose kufa. Sasa wakati wewe ndio unaongoza hapa na unachelewa na unakataa kuja, what do you take yourself to be? Tukugojee. Wewe ukatae kusomesha watoto ya Sunday school wakae pale wakiiba memory verse peke yao wakikugoja utoke nyumbani. Utakuta mwalimu mwingine ukishaingia. Tunaelewana? Mungu akisha kumwagia mafuta, you are charged. Nasikia kule mbinguni kesi yetu itakuwa mbaya. Sio kama ya washirika. Kesi yenu ni mbaya. Kwa sababu nyinyi you are a balozi, mumesimama mahali Mungu akisimama. Wakati una lead what to worship, praise, or teaching people, or teaching kids, you are not doing anything to me. Eh? Wewe unaweka treasure yako mbinguni.
Unaona, wakati unalia shida, Mungu anaangalia your account. I taught you the other day. Kuna account ya Mungu, ukilia anaangalia anakuta iko kama hapa play. Anauliza malaika, sasa huyu tutaiba wapi tumpelekee? Kwa maana yeye hajaweka yake huko. Wakati una praise God with the whole of your heart, huwa unaweka treasure yako mbinguni. Wakati unatumikia Mungu hapa kwa any kazi yoyote, huwa unatumikia Mungu na mshahara yako inaendanga kwa your bank account in heaven. Wakati unalia shida yako, naona mnanyamaza hivi, manake nyinyi wote ni jangili. Listen to me. Hapana cheza. Wacha hiyo kitanda. Pia mwenzako wacha hiyo kitanda. Wacha hiyo kitanda. Nilisema and for sure, nikijua huyu hata kuja hiyo Friday, utaniona hapa. Praise the Lord. I want God to use him. Praise the Lord. Hivi karibuni I'm handing over everything. Even administration ya the whole ministry. Bado saa hii I'm still the chairman of the ministry. Lakini itafika wakati ni hand over. Nita hand over kwa watu ambaye wakiona shida wanakuja hivi. Nataka mwanaume akipigwa gumi anasema amen. Kichapo pandi unageuka chapo ingine kwa ajili ya Bwana. Ha? Sio mtu ya kuja hapa, oh, I don't know, you feel good, upembelezwe, ufanywe nini? Ukikosa kuja, oh. We, unaenda mbinguni na ulichaguliwa na Bwana, sio mimi. Mshahara yako inakuwaga wapi? Hapa mimi sina kitu, hata mimi nalia yangu iwekwe wapi? Imagine wewe kama sasa naona dada yangu hapa, mpaka nikauliza mchungaji, kwa nini hii dada anaumia hivi? Nilimkuta anaongoza worship, nikamkuta anaongoza praise, na nyinyi wote iko hapa. Kuna mtu anaweza kujitokeza huko aje hapa? Hii miaka yote umekaa hapa huwezi kutoka praise. Uite mchungaji kando, mwambie I see my sister is suffering. And I'm here. Can you allow me? Sio ukimbia hapa ati umeona. Ukiona vacancy hapana ingia mpaka uwe enlisted. Mpaka upewe nafasi. Tuko pamoja? Kwa sababu Bwana alikuchagua. Wewe ndio unajirudisha nyuma. Wewe ni mtu wa maana sana. Jameni, nyinyi ni watu ya maana. Wa maana kabisa mbele ya Bwana. Aliwachagua, hata baba yako alikuwa hakujui. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Paulo alikuanga na Yesu ndani yake, ambaye alihidhirishwa wakati alipoitwa. Ndio hata ile kifo alikufa ni kifo ya shida, naye hakuacha injili. Imagine this statement from the men of God, John and who and Paul and Peter. Sisi hatuwezi kujizuia kusema yale tumesikia na yale tumeona, hata kama bunduki iko pale. I will still speak what I have heard in the word of God. Hallelujah. And do what I have seen God instructing me to do. Hata kama ni kupoteza uhai. Because, listen to me and listen good. The soul, which is you, doesn't die. Nafsi haikufangi. Hii mwili mnaogopa ndio nakufa. Bwana asifiwe sana. Hii mwili ndio nakufa. Na ukikufa kwa ajili ya Bwana utapata another beautiful body, spiritual body ambayo itakuwa na greater. Hii ya kuozaoza na tumagonjwa iende isikwe. We were created. Niliwaambia hapa siku moja tulijengwa na mchanga, tukapewa kitumbo. Kitumbo kikatengenezewa chakula kutoka kwa mchanga, ndio tuweke kwa kitumbo. Na Mungu atamaliza hii tumbo na amalize chakula. Na wewe unakaa kwa chakula hivi. Ukiona chakula unasahau Mungu. Nyama ikichomwa kwa jirani, hata unasahau kuomba. Manake wewe unakula sukuma na jirani anakula nyama. Kula sukuma ukiwa na Yesu. Siku ya kula nyama hata ingoho itakuja. Kwanza fry ndio wacha hiyo yake amechemsha. Ni wakati tu mdogo.
Vumilia. Bwana asifiwe sana. Na utatoka victorious ukiwa na ushindi wa ajabu. Bwana asifiwe. Muko? Niko karibu kumaliza. Bwana asifiwe. Wewe soma kitabu yako ile umeshinda ukiongea hapa. John 15:16. Ndio nawaambiaga msihubiri mbele ya mhubiri. Mtaweza kuhubiri message.
Tunasoma Yohana 15. Kifungu ni cha 15. Mstari wa ngapi?
16.
Aha. Yohana 15:16, neno nasema hivi: sio nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Haya, soma John 6:70. 6 mlango wa 70.
Aha.
70 kwa Kiswahili inaitwa sabini.
Inaitwa sabini.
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 Sio sabuini, ni sabini.
Hapana. Ehe.
Oh.
Tunasoma Yohana 6:70. Neno nasema hivi: Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi? Mimi sikuwachagua nyinyi thenashara. Maana yake 12, eh? Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi 12? Na mmoja wenu ni shetani?
Kaa chini na afya.
Amen.
Ha! Listen. Hii ni hatari. Mimi nilichagua 10 na ngapi? Na ndani yake iko na shetani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndani yenu, haleluya, moja ni shetani, ni shetani. Kwa maana nataka maliza, wewe soma Matthew ngapi? Sijui ni 7 15 16. Matthew 7. Ndio niwamalizie, ndio mpumzike.
Haleluya. Tunasoma Mathayo 7 mstari ni wa 15 16. Neno linasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuna zabibu katika miiba?
Wachia hapo.
Aha.
Nilitaka useme pale panasema mtawajua yao.
kwa matunda yao.
Now listen to me, watu wa Mungu. Maandiko nasema katika Yohana 15 mstari wa 16, mimi ndiye niliwachagua, hamkunichagua. Haleluya. Na hata kama niliwachagua nyinyi wote, haleluya, Bwana asifiwe. Sio kusema ya kwamba, Bwana asifiwe sana, nyinyi wote ni wazuri. Kwa hivyo tutajua wale wazuri na yale mazao wanayezaa. Kwa hivyo ndani ya nyumba ya Bwana mumeitwa wote, lakini ni wachache wanachaguliwa. Nani amenunua mchele? Nyinyi kina mama. Alafu anaweka tu kwa jiko tu namna hii. Si anachaguanga? Si yote alipimiwa? Akitoa mawe si anapoteza kilo? Si unapoteza kilo? Ukitoa fumbi na maji si umepunguza kilo? Lakini hiyo si ulinunua na bei ya mchele? Kwa hivyo wote wameitwa, haleluya. But when they come, lazima wazae mazao. Na katika hiyo 15 hapo juu inasema, kama vile mzabibu hawezi kuzaa ukiwa hauko kwa mti ya mzabibu, ndio hivyo hivyo nyinyi Hamwezi kuzaa msipokuwa ndani ya Yesu. Kwa hivyo the problem ni wewe kukaa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini automatically utazaa. Ambia mwenzako utazaa. Whether you like it or not, utakuja kuzaa. Hata ukipretend namna gani, utakuja kuzaa. Kuzaa lazima uzae. Hiyo nitarudia. Na wacha nisimame. Pastor Martin, kuzaa lazima u? Na utazaa nini? Ile iko wapi? Ile iko wapi? Hallelujah. Ile mazao iko ndani yako ndio utakuja kuzaa. Huwezi zaa mazao yangu wewe. Mimi nitazaa yangu na wewe uzae yako. Kwa hivyo tutakujua wakati unapozaa. Saa hii tutaruka na iwe iwe shangwe na iwe iwe. Teremka, teremka, teremka. Sisi yote tunateremka. Lakini wakati mimba hizi zitakuwa zimetosha, zitazaliwa. Na hapo ndio sasa tutakuepuka. Manake tukitembea na wewe, ile maneno unaniambia naona inanikwasa. Ukikaa kidogo hata ushirika wewe, do you know kuna maadui ya ushirika? Sasa nikikaa hapa na register, niambie Pastor Siome awe anatengeneza register. Aweka na register pale mahali ya kuomba. Unakuja hapa Sunday unataka fanya maneno mengi, but when I come to check the register, your name is not there in the prayer meeting. Wakati wa kufast you are not there. Unajua I used to be an administrator in another church, na nilikuwa na kitabu ya kuandika tithers. Hapa tukiwa na kitabu ya tithers. Mtu akiwa na shida, hii kitabu ilikuwa inapelekwa kwa mchungaji. Inapelekwa kwa mchungaji. Anaangalia kutoka mwezi wa Januari jina la Kamau haipatikani hapa. Na yeye iko na msiba. Sasa tutafanyaje? Na yeye iko na msiba. Na jina yake hakuna hapa. Kutoka Januari hakuna jina hapa. Nauliza treasurer na administrator wa kanisa, na nyinyi mnachukia huyu ama namna gani? Ni kwa sababu yeye hajaleta ki? Wacha tuelewane watu wa Mungu. Very politely. Uniangalie kabisa. Mimi sina maneno sasa ya uongo. Sitaki kukuambia nikudanganye utabarikiwa. Nitarudia. Siwezi kukudanganya ndoa yako itasimama. Praise the Lord. Mpaka upande upendo ule unasimamisha ndoa. Praise the Lord. Siwezi kukuambia utabarikiwa kimaisha na wewe Bwana akikutembelea unajificha. There is always a word that I use na ni very strong na hamuipendi. Wacha niseme leo tu mnichukie. Wewe si unaongeaga na ndimi? Umejazwa na lugha. Uende hapo kwa shamba yako ulime vizuri, mvua inyeshe. Upige magoti hapo uanze kuongea na ndimi na uongee na lugha. Ulale hapo ukitupa makofi. Unajua kuna watu akiomba ukiwa karibu unaweza wekwa moja chini. Sasa we ulie uwe Ebeneza, Elohimu, Nisi, uitane majina yote ile ambaye ina qualify ama inaonyesha nguvu za Bwana. Wewe ndio ulisema hutatuacha. Wewe ndio ulisema utashughulikia. Wewe ndio unasema hakuna kile kiko kwa mkono yako, hakuna mtu anaweza kukunyang'anya. Sasa mimi niko hapa, hii shamba iwe na mimea ya mahindi, iwe na mimea ya maharage, na iwe hata na tuboga tusukuma. Utalia hapo, mvua inyeshe iishe. Si huko milimani, unarudi kwa nyumba.
Unaangalia shamba yako hakuna kitu. Shamba ya jirani yako mlevi alipanda. Jirani yako mlevi alipanda. I want to tell you the principle and the rule of harvesting. Hata sio kuokoka. Usidanganyike. I'll tell you the difference between mtu amepanda mwokovu na mjinga ajui Mungu amepanda. God will do one thing. Lazima yote itagerminate na itazaa mazao. Na unaweza tembelea shamba ya mtu ambaye hajui Mungu, mahindi ukute imezaa tatu tatu kwa mti moja. Haleluya. Na utembelee kwa mtu wa Mungu ukute labda ni moja ama mbili. Praise the Lord. Ikifika wakati wa kuvuna, wote wanavuna na wanaweka kwa ngara wote, wakiwa wanacheka wakipiga makofi. Season hii Mungu ametutembelea. Lakini the difference is, huyu ambaye hajui Mungu atakula yake na matatizo. Atakula yake bila kitu kinaitwa amani. Fujo. Hujaona bibi nashika, bwana anashika mboga namna hii. Ameletewa ugali na akaangalia ugali, sijui anafikiri nini, mboga zinakuja anaangalia, anashika mboga. Kwa sababu huko hakuna chakula kimejaa cha watu ambaye hawajui Mungu, lakini hakulaliki. Vita saa yote. Bwana asifiwe sana. Lakini kule mahindi labda ya yule ilitoka gunia 50, ya huyo ikatoka 25. Lakini yeye na bibi yake wanacheka mpaka asubuhi. Wanajaa amani. Manake they are not controlled by the quantity of what they have. They are controlled by the Spirit of God, ambaye analeta amani kwa maisha ya mwanadamu. Lakini kupanda, wote walipanda. Wewe jifanye mjinga mwerevu, sungura, ukatae kupanda. Watavuna ukiwa unaangalia. Hujaona huko kijiji watu wakiombana mahindi ya kuchoma? Mnapenda sana kuchoma mahindi. Praise the Lord. Kwa hivyo mtawajua kwa yale mazao watakayezaa. Tafadhali muzae mazao. Yohana 15:16 inasema mazao hiyo iweze kudumu. Sio uje uibe hapa siku mbili tatu, uheshimiwe, una sauti nzuri, alafu baadaye you can never be, yani huwezi kuaminika. Uje hapa uhubiri, uonekane unajua neno sana, lakini huwezi kuaminika. Huwezi wachiwa kondoo. Kwa sababu saa hilo unatarajiwa, we hakuna. Yani you are not committed. Bwana asifiwe sana. Look here. Na muangalie. Hakuna mtu, Bwana asifiwe sana, huchagua mtu kanisani. Mchungaji yuko pale na yeye huonyeshwa mtu mazao yake na Mungu. Mpaka anaona ataleta hiyo mtu karibu, awe anamsaidia hata bila kusema kitu. Mazao ile atakamzalia, akimwambia fagia pale, fanya pale, kuja twende tukaombe milimani, kuja twende ushirika, anaona hiyo mtu vile alivyo. Mpaka anamzalia mazao. Mazao hiyo ndio inakuwa ordained. Confirmation of God. Bwana asifiwe sana. Lakini sio ati seniority. Unaweza kaa kanisa hata 20 years na hakuna mahali Mungu anaweza tumia wewe. Na mahali unatumia hata unaona aibu. Manake unafanya ukiwa not straight. Unanielewa wewe? Lakini Mungu akikupatia kitu kama hii, tuza na uhai wako. Kwa sababu talent zilipeanwa na Mungu alijua your own ability. Kama mimi sasa ni mimi ni askofu, lakini makanisa yetu haina watu wengi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nikatae kuitwa askofu? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Be committed with the little you have. Bwana asifiwe sana. Anza kushukuru Mungu, sio kwa wingi, ni kwa vile Bwana amejaza amani ndani yako.
Na ndio sababu Yeremia aliambiwa usijiite mtoto. Mpaka wa leo kuna watu wanajiita watoto. Wakikuta mchungaji hayuko na washemazi hawako, wanarudi nyumbani. Mmoja yao hawezi sema na wewe fulani leo tuongoze, manake hatuoni mchungaji. Eh? Haleluya. Gari inaweza haribikia njiani na wewe ndio ulikuwa unatakiwa uje hapa. I told Shemazi, pastors na everybody who is a leader, ukitoka nyumbani kuwa na word of God. Hata unaweza kataa uone aibu kusimama hapa, manake this is for the ordained people. Watu wamemwagiwa mafuta ndio wanakaanga hapa kuhubiri. Kwa hivyo hata kama uko na ujumbe, anza kuhubiri kwako nyumbani. Uhubirie majirani. Ukichota maji huko hubiri. Tengeneza ka fellowship kwa nyumba yako uonekane matunda. Sio upiganie madhabahu. Haleluya. Ukawe niko kuja hapa. Hii kijana mimi namcontrol. Simama hapa. Angalia huko, usiniguze. Huyu kijana ako na neno la Mungu. Lakini nangojea the grade of humility. Manake unaweza fanya kitendo uue mtu badala ya kumtengeneza. Umuue kabisa. He has a zeal of the word of God. Na huyu kijana ataenda mbali. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi humcontrol. Hata hii madhabahu nilimfukuza. Nikamwambia wewe kuwa na tumkutano ya youth uwe na hubiri huko. Hubiri huko hapa, wachana naye kwanza. Wachana na nini? Na hapa. Na mcontrol. Huyu akiwachiliwa ni kama moto. Unaweza kumsikia iko huko. Mimi saa zingine ananiambia hey, asijue ameenda wapi wapi wapi. Hiyo kitu ako nayo wakati itatulia. Praise the Lord. Wakati sasa itatoka. Akimwagiwa mafuta hapana sema ni ya miaka 20. Enda kaa. Tumpigie Yesu makofi. Kwa sababu mimi kama mchungaji macho yangu haikaangi tu hapa. Ninakucheki. Niko naye 15 years. Kaushuhuda kako ni kale, oh, nilikuwa natoka Kitui, gari ikaanguka, nikabaki peke yangu. Yaani hakuna kitu Bwana amekufanyia ambaye itafanya watu wapende Mungu. Ni ile kitu common. Si hapo kulikuwa mwizi ambaye hakuguzwa. Kulikuwa mkora hapo jangili, lakini haikuguzwa. Kwa hivyo hiyo sio ushuhuda. Ushuhuda natoka kile Bwana amekufanyia. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema mimi ningerudi nyuma nilipoangalia vile mataifa wanabarikiwa, mimi mwenyewe ningewacha uokovu niende nikawe mkora. Kwa maana mikora iko na maprado, mikora iko na vitu mingi Kenya hii yetu. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi ningerudi nyuma, lakini nilipoingia katika nyumba ya Bwana, haleluya, nikajua mwisho yao na mapurado yao hiyo, nikajua, nikasema afadhali kula sukuma na niwe na Bwana. That is the spirit of progress, hallelujah, and of success. Kwa sababu Mungu atakuja kukuinua. I wish you can see Bishop Abrista. Bishop Abrista is a very humble man. Kabisa. Muluya ambaye hajui yeye ni Muluya. Hiyo dhamiri sijui inaitwa mila za Kiluya hajui. Hajui. Amekufa Uluya yote. Imeisha. Mpaka ana attract wazee kama sisi. Twende tukasherekee vile Bwana amemfanyia. Na hiyo ndio inatakiwa kila mmoja wenu. Tukasherekee kile Bwana amekufanyia. Tuje tutoe pale mali zetu. Unajua mahali pametengenezwa madhabahu, lazima tutoe vitu. Praise the Lord. Tulitengeneza nyumba yake madhabahu, na ile vitu ilikuja huko. Mimi nilikula samaki. Kumbe samaki ya Mluya inakuwa tamu. Dry. Kuku ni dry. Hiyo ingo mnawekaga maji huko kwetu Mount Kenya nyinyi. Najaza supu kuku. Huko haina supu lakini imeiva. Unaikula kama mandazi imekauka. Very sweet. Bwana asifiwe sana. Nikasema kumbe Mungu anapeaga watu yao hata hekima ya kupika chakula. Bwana asifiwe. Kwa sababu mahali iko Mungu mpaka vitu ibadilike. Bwana asifiwe sana. Hapana kaa one section. Ati mwaka jana ulikuwa tu hivi, Kama huyu sasa naona nainuka naanza kusimama hapa. Zamani alikuwa tu nakujaga na mtoto. Mara moja akitaka, mara moja na mara moja. Sasa mtu kama huyo atamuweka wapi? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana atukuzwe. You shall know them by what? By their fruit. Kwa hivyo hata ukiruka namna gani, hata ukisema nikupe madhabahu, hata ukisema nikupe maiki yangu uhubiri, naangalia unazaaga nini. Ikiwa unazaa kitu ambaye si ya Bwana, haleluya. Bwana asifiwe. Another thing now before I close. Next year, this is now my announcement. The year, the calendar year, they are all ministries to be registered. I will not register my name. Bwana asifiwe sana. The one ambaye niliordain awe mchungaji, ndio sasa nitamuondokea kiti, jina lake liende. Bwana asifiwe sana. One month before that day tutakuwa na handing over ceremony. Mnasikianga? Kwa hivyo muombee nini hiyo ceremony? Ile ilikuwa ya ordination. Sasa hii ni kukaa kidogo. Unajua unaweza mwagia mtu mafuta akupige kesho. Sasa I'll hand over administration. Nikija ni kunyamaza. Munilishe vizuri. Wale wataweza kunitembelea wakuje. Wale ambaye nimewabore all these years wanisahau, lakini mimi nawabariki. Praise the Lord. Kila mtu abarikiwe ile ile yako. Lakini hapana shikanisha mambo yako na ya Mungu ati uweke shelf moja. Weka mambo ya Mungu shelf tofauti na hilo, naweka mambo yako. Ndio Mungu ajue ndani yako ako nafasi. Hallelujah. Then in the same spirit, I also hand over this church. I will cease to be pastor in charge. Praise the Lord. Sasa nikija hata kama niko na mataito hata daktari nini, nitakuwa mshirika. Manake nitaomba mpaka Yesu arudi. You don't retire maombi, you don't retire serving God. Praise the Lord. But administration unawachia able people. Unajua Moses kama hangeambia Mungu anataka kwenda Canaan, na alikuwa anaambiwa hataenda Canaan, angeambiwa apande hiyo mlima akakufe. Angetembea tu na Joshua. Bwana asifiwe sana. Joshua afanye kazi, lakini Moses awe akiadvise Joshua. Bwana asifiwe sana. Lakini Joshua aliomba kabisa mpaka anachosha Bwana na maombi. Akaambiwa in the Bible, don't you ever, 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 ever pray to me about going to Canaan, for I have refused. Mungu anakujibu anakuambia hiyo kitu naomba sikupi kwa sababu ya ABCD. Ulikuwa mahali unatakiwa kunipa utukufu. Listen to this and very serious. Kuna mahali Mungu angetaka umpe utukufu na wewe hukumupa. Kwa hivyo naye anakudeny baraka zingine kwa maana ulikataa kumpa utukufu. Bwana asifiwe sana. Huzaangi mazao ya kumpa utukufu. Saa yote unazaa mazao yako mwenyewe na unakula hiyo matunda tena mwenyewe. Umeshaona mti ukikula matunda yake? Na wewe unakula, unazaaga matunda alafu unakula. Praise the Lord. Akaambiwa panda mlima hii uende huku. Huyo ndio mtu niliwaambia hapa siku nyingine alizikwa na Bwana, na hata kaburi yake haijulikani mahali iko, haijulikani. Mungu mwenyewe ndio anajua mahali hiyo hii. Alright. Imefika wakati wa kukubariki. Tumpigie Yesu makofi. Simama na miguu yako miwili yenye afya. Nataka uelewe hata mtoto akipigwa hapigangwi kuuawa. Hakuna mtu anapiganga mtoto wake na panga. Bwana asifiwe sana.
Mtoto anapigangwa na kijiti, alafu anafura kidogo, alafu anachamushiwa maji na huyo huyo mwenye kumupiga, alafu anarudi normal. Lakini kale kauchungu anasikia, hawezi rudia hiyo tena. Brethren, your destination, all your destiny is to go to heaven. Na destiny yako dunia hii is to be prosperous ama to be successful. Maisha ya uhaba, maisha ya kuuliza nitasaidiwa na nani, maisha ya kutegemea watu wengine, maisha ya kufikiria kazi ndio mwisho ya mambo. Mpaka wewe mwenyewe unaweza tupa Mungu huko. Bwana asifiwe sana. Na wale watu ambaye wako na kazi ambaye nawazuia kuja nyumba ya Bwana, this is the secret. You want to hear the secret? Eh? Hamutaki? Yaani wewe umefungwa na kazi kabisa na umeshindwa kabisa na huna namna, na hiyo kazi imekufunga siku ya Pasaka ama siku ya Jumapili umefungwa kabisa. The only thing you do, you show God your interest. Tunaelewana na nyinyi? Uonyeshe Mungu ile huzuni uko nayo kwa kukosa kwenda ibada. Haleluya. Kama vile unakuwaga na huzuni ukifanya dhambi bila kutubu, unasikia kama wewe umeokoka kabisa. Ukitenda dhambi hutalala usingizi, lazima utalilia Bwana. The same way ulilie Bwana kwa kukosa Sunday. Utaona na pia uzalie your boss matunda inalingana na wokovu. Utaona akikuachilia. Many people have been told to work overtime. Yani every day badala ya 8 hours unafanya 9, mpaka ikifika Sunday you have 8 hours to go. Bwana asifiwe sana. Hiyo nimeona ikitendeka kwa wateule. Usirelax useme oh, ni kazi, ni kazi, ni kazi, ama biashara, ama mke wangu, ama mtoto mgonjwa. Kwanza mimi ukiniambia mtoto wako ni mgonjwa hukuja kanisani, I conclude hiyo ni matunda ambaye si ya Mungu. Lete hiyo mtoto hapa. Si umeenda kwa daktari? Si amewekwa dawa na sindano? Alafu umekataa kuja, alafu ushuhuda wako, unajua angekuja last Sunday lakini mtoto wangu akadevelop homa. What are you? You are confessing failure. Lete mtoto kwa, yani huamini mtoto anaweza kuja naye hapa, ukirudi nyumbani mtoto awe amepona. Mnasikia nyinyi kina mama? Kwa hivyo ikiwa mtoto unaweza kumubeba, na sisemi usiende hospitali. Umeenda hospitali, utakaa hapo ukiangalia mtoto wako, uhai wake iko kwako. Utamwangalia tu namna hii, lakini kama ni wa kwenda ataenda ukiwa unaangalia. Hapo kina mama mnichukie. Lakini ndio ukwe, lete mtoto wako nyumba ya Bwana, huenda akaguswa na nguvu za Bwana, akarudi nyumbani akiwa amepona. Have that faith. And again, please, msiwe mnasema ati wachungaji wenu they have no power kwa sababu hawaombei watu wakapona mara moja. Listen to this word of God. Wale wamekuwa wakisema hivyo, manake muko. Yesu akiponya mgonjwa hakuwa akimwambia imani ile iko ndani yangu ndio imekuponya. Alikuwa anamwambia namna gani? Semeni na sauti. Imani ile iko ndani yako, haleluya, ndio imekupo. Sio ile iko ndani yangu, mimi naomba. Unanielewa wewe? Bana niwekelea mzigo isiyo yangu. Wewe ndio unakosa imani. Tunaelewana na nyinyi? Know the word of God. And that's why hata kama wewe uko karibu kufa, nitakuwekelea mkono nikuombee. Ukiwa na imani utakosa kufa, lakini ukikosa imani utaenda. Tunaelewana? Know the word of God. Manake Mungu hapa pia anatuachia nafasi. Endeni na imani yako ndio imekuponya. Enda usirudie dhambi, usipate ugonjwa mwingine mbaya kuliko ile ulikuwa nayo. That is the word of God. Hallelujah. Inua mikono yenu niwabariki ili muende mbinguni, not mbinguni, muende nyumbani kwa afya. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hallelujah. Baba, nakushukuru kwa maana ya wema na fadhili zako na vile Bwana ulivyo mwaminifu katika upande wowote.
Nilipoamuka usiku, Mungu wangu, nilikwambia nikisimama mbele ya umati na ninene yale yote uliweka ndani yangu, na nikose kuanguka mbele ya watu ama nishindwe kuongea, nitakurudishia shukurani. Nami wakati huu nakurudishia shukurani, kwa maana nimemaliza kile uliweka ndani yangu, nami nimekitoa kama mbegu kwa watu wako. Ombi langu ni kwamba utayarishe mioyo yao, iwe ni shamba ambaye inajaa rutuba, iweze kubeba hilo neno, iweze kumea na mazao ikupe tu utukufu, kwa maana ni wewe umesema, ewe Bwana. Na wabarikisha mfalme kwa masaa yote ambayo wamekaa katika nyumba hii. Hawakuwa na kazi ingine katika nyumba hii, walikuwa wanakuabudu, walikuwa wanakuibia, walikuwa wanatafuta uso wako. Sasa Bwana, ombi langu ni upatikane kwa maisha yao. Wale wako chini wainue, wale ambaye ni wadhaifu Bwana uwape nguvu, wale ambaye imani yao iko chini uinue imani yao katika jina la Yesu, waweze kuamini, kwa maana ni wewe umesema ya kwamba mtu ambaye wa nia mbili hakuna kitu anaweza kupata kwako. Hawa wawe na nia moja, nia moja ya kukuamini wewe ambaye umenena na umesema ya kwamba hutatuachilia, ya kwamba Bwana utasimama nasi mpaka mwisho wa dahari. Nasi Bwana ambaye ni makuhani, ombi langu ni kwamba utuongeze mafuta, utuongeze nguvu, ili tuweze kunena neno lako tukiwa na nguvu, tukiwa hatuogopi, tukiwa hatuna mapendeleo, tukiwa tunanena yale umetuambia bila wasiwasi na bila kuogopa jambo lolote, ili wale wanaitanishwa na jina lako, wale ambaye wako na Yesu ndani yao, roho iliyoko ndani yetu na ile iko ndani yao ikiungana, lazima dhambi itakosa nafasi katika nyumba yako. Mungu wangu na Baba wangu, na wabariki kwa vile wamekuwa watulivu mpaka wakati huu, na ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Semeni amen. Semeni amen. Hallelujah. Let me tell you, angalia mwenzako na mwambie, the Lord loves you. Yule mtu Mungu anapenda